Kutoka jamii, wasichana kutoka jamii. Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto ameutetea mpango wa ushirikiano kwenye sekta ya afya uliotiwa saini kati ya Kenya na Marekani. Hii ni baada ya tetesi kuibuka kuhusu mkataba huo, baadhi wakihofia kwamba data ya afya wa Kenya huenda ikatumika visivyo kutokana na maafikiano hayo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza kwenye kongamano la wadau wa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ametoa hakikisho kwamba watatathmini ipasavyo mkataba huo.
Dr. William Samoei Ruto.
Siku chache baada ya serikali ya Kenya na Marekani kutia saini mkataba wa ushirikiano kwenye sekta ya afya utakaonufaisha Kenya na takriban shilingi bilioni 208, Rais William Ruto amepigia upatu mkataba huo akifutilia mbali hofu kuhusu usalama wa data za afya za Wakenya.
There is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data.
Rais Ruto ambaye alikuwa anazungumza kwenye warsha ya magavana katika ikulu ya Nairobi amedokeza kuwa afisi ya mwanasheria mkuu wa Kenya ilitathmini kwa undani mkataba kuhakikisha kuwa unatimiza matakwa yote kikatiba na kisheria.
Of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law.
Wakati huo Ruto amedai kuwa tetesi zinazoibuka ni taarifa za kupotosha kutoka mashirika ya kibinafsi ambayo yalikuwa yakinufaika kwenye sekta ya afya kupitia ufadhili wa Marekani na ambao sasa umesitishwa.
That they don't want to give their money to NGOs. They want to give their money to government. It is not our decision. It is their decision. So if anybody is annoyed in between here, they should take their anger to another place. They should not bring it to us. I know there are entities that have been benefiting from these resources, and as a result, they are sponsoring all manner of stories around. If they have a problem with the current structure, they should go and talk to the government of the United States.
Mkataba huo kwa mujibu wa serikali ni mkondo tofauti wa kuboresha sekta ya afya kwa kuimarisha ushirikiano baina ya mataifa kwa kuondoa madalali ambao awali walikuwa wakichukua ufadhili ili kuendesha mipango ya afya. Jeff Kirui, KTN.